Shule nyingi zilizoko maeneo yaliyoathirika na mafuriko zilirekodi idadi ndogo ya wanafunzi waliorejea shuleni, ikiwa ni siku ya tatu tangu shule kufunguliwa kwa muhula wa pili.
Mtazamaji, hali hiyo imechangiwa na miundombinu ambayo ni duni shuleni na kuhamishwa kwa familia zilizoathirika katika masuala ya mafuriko. Tazama.
Licha ya mvua kubwa kupungua kunyesha humu nchini, athari yake imekuwa changamoto kwa shule zilizoko kwenye maeneo yaliyokumbwa na mafuriko. Katika shule ya msingi ya Kongo katika kaunti ya Kiambu, wanafunzi waliripoti shuleni lakini wakasalia nje kutokana na sehemu ya shule hiyo kusombwa na mafuriko.
The children are not safe to go there because there can be hippopotamus in those dams. So I ask anyone who is responsible, who is able to come and maybe assist us and put away that water so that our school can be, the children can be able to access the school. The pupils now cannot go there.
I sat down with my committee and also the National CDF committee, whereby we shall be looking to the issue of the toilets that have sunk so that we can undertake repairs. And that is under the emergency fund that we have at CDF.
Katika kaunti ya Kisii, wanafunzi wengi kutoka shule ya upili ya St Vincent Omwari walikosa kuripoti shuleni kutokana na mafuriko katika eneo hilo.
Students have arrived, though not all of them, but others are still coming, and we expect that before the week ends, all the students will be in school.
Hali sawia ikishuhudiwa katika maeneo ya Nyora, Kabuto na Angugo katika kaunti ya Migori ambapo wanafunzi wameathirika kutokana na mafuriko.
Most of the homes are kind of submerged. Only a few who come from around and just around the compound can come on their or walking on foot. But quite a large, a good, a better percentage are being sailed back in boat.
Haya kijiri, operesheni ya kuwatafuta watu watatu waliozikwa hai na maporomoko ya udongo jana jioni katika eneo la Matathia katika kaunti ya Kiambu inaendelea. Gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi, ambaye alizuru eneo hilo la tukio, aliamuru wakazi walioko katika eneo hilo kuhamishwa eneo salama.
Pande hiyo ya chini kutoka siku ile watu wameambiwa wahame. Hata sasa tunasema watu wakae wakiwa macho sana huku, ile kitu ya muhimu mpaka hiyo mvua ikwishe, wacha watu wakae upande huu wa juu.
Giverson Maina, Darubini.